Ulikuwa unazimezea mate fanaka za wengine, labda machungu, labda matamu. Japo sikujaliwa watoto wa kiume, nilitaka sana mpate yale ambayo wangepata hao watoto wa kiume. Kwangu mimi huo ndio ushindani. Japo nilipungukiwa na mengi niliyoyatamani, nilitaka nyinyi muote mabawa, mpae juu na kuitazama dunia kutoka kule juu kwa niaba yangu. Thamana yangu haikuniletea hasara mwanangu.
Kwa upole. Ninajua umejitolea maisha yako ili tupate mema, lakini sasa ona matokeo yake, ugonjwa wa mama.
Si neno mama. Hakuna kizuri kijazo kwa urahisi. Mazuri hutoka mbali na wakati mwingine yana hadithi za kutisha. Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuota kwanza, ndipo ioteshe miche ipendayo. Mche huo wa asili ya mbegu iliyozaa hatimaye kutoa zao la mbegu nyingi ajabu. Kwa hivyo hapo tunaona mama yake na ameona mambo ya kuvumilia mateso, kustahimili. Si nimewambia ni kuvumilia mateso. Haya, nasema
Msimamo wa Buju wa kushikilia utamaduni bila kuwazia madhara yake umesawazisha uhusiano wao. Neema anaishia kukonda. Anamwambia Buju kwamba baadhi ya desturi zimepitwa na wakati. Kupitia kwake, mwandishi anasisitiza usawa wa kijinsia. Japo jamii iliwadharau Lema na Sara kwa kupata watoto wa kike tu, Neema na wanina wake wameangukia kuwa hodari masomoni. Wanawashinda hata akina Kiwa, wanamshinda hata mtoto wa Leni. Leni anasema kwamba mtoto wake hana elimu kama ya bibi naye akina Neema.
haya nyingine kusema hivi wengine hawatapata nafasi kwa sababu wengine kuna hoja nyingi. Endelea, yule anafuata kitabu.
Japo Neema ni msichana, ametekeleza mengi kuliko hata vijana wa kiume. Kama vile Kiwa. Kiwa anasema kwamba Neema na wanina wake wanawashinda hata wao wanaume. Kurasa 10. Lakini hawa binti zake sasa wametushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mbonge maskini, sijui ningeshika mti gani. Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Ningekosa ufundi wa kuzinga Neema. Neema anafanya kazi sawa na Buju. Yeye na Buju wanawajengea wazazi wa Neema nyumba kijijini. Neema anaendesha gari kama wanavyoendesha wanaume. Mzee Luka anajambia kubwa. Anafurahi kwamba wana simba wa kike anayeguruma kijijini. Kurasa 61. Mwanga haswa. Kimya. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari lake. Mimi nikashindwa nani huyo anaingia humu. Kwa sisi kina yaya na kulikubalia gari lake kutembea katika barabara ya maana. Kutazama nikamwona mtoto wetu, Neema, ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendako nawaambia watu tuna simba wa kike anayeguruma. Wote wanacheka. Neema anasisitiza suala la usawa wa kijinsia kwa kusema kwamba kuna wanawake ambao ni hodari kuliko wanaume katika kazi zao. Kurasa 66. Kweli.
Anajenga na kuendeleza masuala mbalimbali. Ifuatayo ni baadhi ya mifano. Ametumiwa kuchimuza na kuendeleza suala la mshikamano wa kifamilia. Kupitia kwake, tunaona umuhimu wa vijana katika kudumisha mshikamano wa kifamilia. Anasaidiana na Buju katika malezi ya wanao licha ya migogoro waliyo nayo. Anamsaidia Lemi katika shughuli ya kujifunzaji. Anamkinga Lemi na tabia ya baba yake ya kunung'unika asije akaharibu uhusiano kati yao. Ana uhusiano mwema na Asna. Wanamshughulikia mama yao pamoja hapo hospitalini. Anashirikiana na Buju Kuwajengea wazazi wake nyumba huko kijijini.
Neema ni kielekezo cha vijana wanaowajibika. Kwa mfano, anakashifu hali ya wanajamii kungojea kuzalishwa mambo kutumiwa. Bado safari tu. Neema: Hayo ni kwa sababu ya lami. Barabara ikiwa imesafishwa vizuri basi mwendo wa gari nao unakuwa wa haraka. Ulimwengu umeendelea sana, umeendelea ndiyo lakini si huu wetu. Wa nani basi ulioendelea? Tazama mama, sisi tumekuwa pale pale wakati dunia ya watu wengine ikikua. Nchi nyingi zimekuwa na maendeleo ya barabara za misimu yote. Ulimwengu unaendelea lakini sisi tunaisindikiza tu. Tunasubiri uzalishe sisi tutumie. Wanaozalisha wanavuna lakini sisi hapa tupo pale pale. Kwenye hujumu na kichambana, kwenye ugomvi na mvutano, kwenye chuki na uhasama wa kitoto, kwenye tengo na gumzo lisiloisha, kwenye uchumvi na kusutana. Hayo ndiyo maendeleo yetu. Tunasubiri akili kubwa kuzalisha vya kutumiwa na ulimwengu mzima, na sisi biashara yetu ni maneno ya kuvuta nyuma azma ya kujiendeleza. Anawatunza wazee wake licha ya migogoro inayozunguka.
Inayozunguka.
Anatimiza jukumu lake la malezi kwa kumsaidia Lemi katika ujifunzaji. Anamwelekeza mumewe kuhusu haja ya kumpeleka mwanao wa kwanza katika shule nzuri. Anamzindua Bunju kuhusu haja ya kutojifunga kwa utamaduni. Anamwambia baadhi ya mambo kama vile kutotaka mama kuishi nao yamepitwa na wakati. Anampangia safari ya kumpeleka mama yake hospitali na kumrejesha nyumbani. Anawaajiria wazazi wake wafanyikazi.
Amemtumia kuonyesha hadhira za uhafidhina. Kwa mfano, imani zinazomadilisha mtoto wa kiongozi na kufanya jamii kuwa kutokubali.
Uhafidhina ni nini? Kwa sababu unasoma. Uhafidhina ni nini? Kwa sababu kila mtu ameelewa uhafidhina. Nielezeni uhafidhina ni nini? Uhafidhina au uhafidhina. Hey, na tunaendelea tu. Ndio.
Uhafidhina. Hali ya mtu au kikundi cha watu kutotaka mabadiliko katika mifumo ya kijamii.
Hali ya watu kutotaka mabadiliko katika mfumo wa kijamii. Hutaki mabadiliko, unataka mambo yabaki vile vile.